People, how are you? God is good all the time and all the time. God is indeed good. Welcome to my YouTube channel. Here is where we talk matters children. Hapa ndipo tunaleta all the burning issues concerning our children and our families. And before we do anything, have you subscribed to my YouTube channel? Kindly subscribe if you've not done so, ndio uweze kuwa mtu mzuri. Hapa tunafanya positive vibes. So kama huja subscribe, hit that red button, subscribe, share and like, and also comment down below the things that are burning concerning our children. Na leo tunaenda kwa street kuuliza watu ni nini hicho kinaweza fanya mzazi auze mtoto wake 1000. Niliona hiyo news na ikanikwaza sana. Ni nini hiyo inaweza pelekea mzazi aweze kuuza mtoto wake for 1000 bob? Na hapa tuko na mama mmoja hapa atuelezee ni kwa nini, ni nini hiyo mama inaweza kufanya uuze mtoto for 1000 bob? Nini hiyo inaweza kusukuma sana hivyo kwa maisha?
Okay, kama hauna pesa kabisa na huna mahali popote pa kwenda kazi, that one can leave you. And you are desperate, you have nothing, nowhere you can get help.
Na ni nini unaweza kuambia wazazi kama hawa ambao wanashindwa kabisa, wanasikia labda maisha imewasukuma sana?
Wasife moyo, you must take heart. Kila kitu hufanyika kwa reason. Yeah.
Mam, sasa
Poa.
nauliza ni nini hiyo inaweza kukufanya ama kufanya mzazi yeyote auze mtoto wake for 1000 bob?
Ni shida.
Shida? Hebu tuelezee.
Ukosefu wa pesa. Unajua saa hii corona iko, hakuna kazi, kazi imeenda chini. Sasa inabidi uuze hiyo dhao ndio upate at least pesa ya kukula.
Sasa hiyo 1000 utakula for long? Nikikupea 1000 saa hii mama, ni nini unaweza kununua nayo kwa duka?
Inakusaidia hiyo siku moja. Siku hiyo ingine Mungu atakuja.
Atakuja.
Juu ya shida.
Shida gani hiyo inaweza umepitia kuliko ile ulimbeba?
Saa hizi unajua kuna shida mingi, kuna njaa, kuna yaani mashida tu iko mingi, hata wewe unaelewa tu yenye tu.
Ndio uliona hiyo news, mama aliuza mtoto 1000.
Si ni kukosa chakula.
Utakosa aje chakula tangu ukuwe hivyo mama yako ajai kuuza, mbona uuze mtoto?
Sasa badala amuue, badala amuue, si afadhali auze?
Si afadhali auze. Na kuna mtu anataka mtoto, si afadhali nimuuzie nipate hiyo pesa ni na hata mimi mwenyewe sina ya kukula.
Na mwenye ameuza akaweka kwa soko.
Sasa ndio namuuza.
Na nikikupea 1000 saa hii, ni nini unaweza kununua yenye inaweza toshana na mtoto?
Sasa 1000 itatosha kweli? Hata kama ni hiyo unga.
Sasa ukiuza mtoto mtakula siku ngapi?
Unajua ni hiyo inapatikana kwa saa hii. 1000 nikipewa saa hii, nitakimbilia unga tano angalau. At least sukume hizo siku mbili.
Uzi mtoto juu una haja na hiyo dhao.
Hata unaweza
Unamuuza juu au uwe utaweza kumlisha. Sasa juu kuna mwingine anaweza mlisha, utampea aende na yeye.
aende na yeye. Basi ndio.
Na ni ushauri gani unaweza?
Lakini unajua one day one time huyu mtoto atakurudililia.
Atakuja kuuliza baba yangu ako wapi.
Kuna mtoto, watoto siku hizi si umesikia vile nini inaitwa nini janja ya Saturday. Si watu wanatafuta mama zao na si wanapatana.
Atakuja kutafuta saa hiyo.
Mungu ataweka mama yake uhai na atatafuta mama yake.
Na Mungu atanibariki.
Yeah.
Ndio. Kwa wakati kama saa hii hakuna.
Lakini kama huna, badala ya kuua mtoto, uza.
Ndio saa hii mtu anauza. Nimpatie. Hata huwa akiniambia nataka nimpe.
Mimi siwezi ua mtoto.
Wewe unaweza kupeana mtoto ukishindwa, ukisikia maisha
Lakini sitaua. Nitapeana akufe na njaa, nimuone akikufa na kuna jirani anaweza kuwa na ako na nini ya kumlisha. Siwezi kosa kumpea, nampea tu.
Unampea. Na ni ushauri gani unaweza kupatia wazazi ambao labda
Kuliko nimuue.
Ya uko ground.
nasikia watu wengi wanaweza kupeana ama kuuza mtoto kwa sababu ya kukosa pesa?
Ungiona wakagakua rĩ. Ngai. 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 Ina ngai.
Ni nini unaweza kuwaambia hao wazazi?
Nake ndauma nyũmba thaa ici. Nĩ ndauma.
Sasa unaweza waambia aje hao wazazi juu hawana. Utaweza wasaidia aje sasa wakati
Lakini mimi naweza ambia wahaso wasichague kazi.
Na ni kazi
Hata kama ni kuosha nguo, osha.
sasa kwa sahi hakuna kuosha nguo, kusema tu kweli. Hauna pesa hiyo ya kuanzisha hiyo kwa biashara hauna. Utafanya nini? Hiyo inafanya mtu auze. Hata hiyo dhao nitauza, nianze hata fadhili kununua kajiko, naitwa hata karogeo. Ninunue karogeo. Nianze na kaunga kamoja kachapati.
Ama hospitali za kanjo ziende door to door zikipea wamama family.
Waache kuzaa.
Si ndio? Kama unazaa
Unashindwa kulea.
watoto unashindwa kulea, si uende door to door.
Ni kwa saa hii ndio watu wameshindwa kulea.
Unajua saa ingine wengine wanachoka kutoka hapo.
Hawajai uza watoto kusema tu kweli. Watu wauzagi watoto. Ni kwa saa hii.
Wewe kuna mahali ushaifika ukasikia labda hata ungekuwa na uwezo, labda hata ungepeleka watoto ushago kwanza upumzike. Kuna kitu, kuna state ushaikosa Ukafika mahali ukasikia hapana, sasa imefika mwisho.
Mimi hapana.
Hujafika hapo. Kwa hivyo unawaambia tu wajitie moyo.
Wajitie moyo.
Lakini unajua hata huyo akiuza si ati akona kwao. Kama angekuwa na ushago angeenda.
Kuna wenye hawana kwa kweli.
Mimi hata saa hizi nikilemewa ushago
Kwa mama yangu nawapeleka.
Na unaachia mama yako hapo. Unakuja Nairobi uone kama utahaso 1 2 3. Lakini kama hakuna unapeleka wapi?
Unauza.
Unauza.
Jirani mwenye ako na uwezo.
Lakini si kuuza hivyo ati kuna nini ya kuuza.
Si kutaka.
Mimi kwa mimi siuzi, kuna wenye wanauza.
Na ni nini unaweza kuambia labda government, kwa sababu niliona huyo mama alishikwa, mwenye kuuza, mwenye kununua mtoto
Government wako na pesa na wasaidii watu.
alimshika akapelekwa jela. Nini unaweza washauri?
Sasa government hawataki kusaidia watu.
Serikali yetu iko na ukora.
Hataki kusaidia watu. Wako na pesa lakini
Kuna pesa lakini hawasaidii.
Watu wanateseka.
Sasa ukikuja, halafu unapata pesa yenye inasaidia watu, watu wenye wanasaidika hata ni wenye wako na do. Wamekuja huko maslum huku wamepatia watu pesa.
Maskini hapati
Wanafaa kwenda huko hata si pesa. Enda tu na shopping huku kwa maslum. Sasa hivi uko tu hapa. Jaribu ingie na huku Mabatini ujione watu kwa Watu wako na shida, my friend.
vile na watatokelezea wako na shida, si uongo. Hawana
Unaona mtu anajaribu kufunika hiyo shida na chang'aa. Unaacha umepatia watoto wako kiuji, unaenda na hapo ndani unakunywa chang'aa ya 10, unaona maisha ikiwa level. Huwezi ona shida. Ingia na huku Mabatini uone. Poa.
Na labda mmeshaijaribu labda kuongea na the government officials wenye wamesimamia hii area kama MCA,
Watu wako na shida.
Hata tuwanaonaga.
Hata tunawajua, mimi najua MCA wa huku.
Hatuwajui. Tunataka tutengenezee hata hii barabara inakaa hivi tunawaona, ama watupatie hata kauga ama nini. Tunawaona, hatuwajui.
Si nyinyi ndio mliwapigia kura?
Mimi nilichagua Ochora na simjui.
Naona ni vile tulikuwa tunaenda nini tunatiki Ochora. Ako wapi? Tushaimuona mwisho lini? Hatujaimuona. Hatumjui.
Hamjui.
Unajua shida ya MCA wa huku, mtu anachaguliwa anasaidia tu hiyo area yake.
Ndio. Sasa huku kwetu
Na ujue mahali amechaguliwa ni pakubwa sana. Sasa huku kote wamechaguliwa lakini hatumjui. Angalia barabara hii ni main, inaitwa main road hii. Angalia vile inakaa.
Mmechakaa.
Tunasema tuko na MCA. Maji ikipotea nabeba mamitungi. Au ma MCA sasa si hapa nitasema na mradi. Napata mradi kumejazwa matanki. Huko area 4 tanki iko wapi?
Huko kwa NYS huko.
Sikia NYS huko barabara.
Huko ni NYS, hiyo kwanza ni ya NYS. Hata imeandikwa vizuri sana. Imepatiana na NYS. Ya MCA iko wapi hapa? Area 4. Hakuna.
Hebu muongeleshe huyo MCA wenu, umwambie kitu. Vile wamama wanateseka, umwambie alete usaidizi. Mwambie tu.
Haya pia Ochora alete usaidizi.
Aletee watu unga.
Mwambie.
Gari za usaidizi zinakujaga zinapita na chakula inataka kugawaniwa pale. Sisi unaona tunaishi manyumba, unafikiri tunaishi vizuri sana. Tuko na shida mingi sana. Watu wanakuja kugawana.
Watu wa mradi. Watu wa area 4.
Atoshanishe watu kama watoto wake.
Watu wa area 4
Akiomba kura alikuwa anaweka watu wote level. Hakuwa anataka kujua kura itatoka kwa Mkikuyu, kwa Mjaluo, kwa Mkamba ama kwa nani. Lakini kwa sasa usaidizi inaenda kwa watu specific. Kwa hivyo atoshanishe watu. Ache kuweka watu
Sema tunaishi kwa makorofa.
Amesikia, amesikia, amesikia. Na we mam, ni nini unapea, ni ushauri gani unapea wamama, especially wamama labda ndio wako na mzigo kubwa sana wa kulea? Kama huyo anauza 1000, ni ushauri gani unaweza kumpatia?
Enyewe akiuza huo mtoto auzi juu ya kupenda, anauza juu ya shida. Na sasa juu anaona badala uwe huyu mtoto, si afadhali nipee mwenye anaweza lea. Mwenye anaweza lea, si ati anamuuza juu ana haja na hiyo 1000. Kusema ukweli, hiyo 1000 hakuna mahali inaweza mpeleka na hakuna kitu inaweza msaidia. Hata akisema ni kukula, haezi maliza nayo 1 week kama hiyo pesa haijaisha.
Yes.
Anauza juu ya shida. Angekuwa nayo angeuza. Hata mimi siwezi penda nizae huyu mtoto wangu nimuuze. Kwa nini nimuuze na nilimbeba miezi 9?
Nini unapea ushauri kina baba? Kwa sababu ukiona mama akifikia hapo, labda kuna ulegezi fulani wa malezi.
Wanaume wa take responsibilities zao za kulea watoto. Ni maneno ati yeye akipata pesa asaidii mama, mama anateseka peke yake. Kwa nini na tulipata za watoto sisi wote? Hapo unajua umezalisha mtoto mahali. Lea. Naweza sema huyu mama akiuza, hakuuza juu ya kutaka, aliuza juu ya shida. Hakuna mtu anaweza taka kuuza mtoto wake. Unaweza aje, mimi sasa hivi tuseme niko na pesa, naweza chukua mtoto wangu niuze na 1000 ni ya kuuza mtoto. Kusema ukweli, Haiwezi. Hata mtoto huwezi toshanisha na pesa yoyote kwa hii dunia. So akimpeana, ampeani juu ya ati anaja na hiyo.
Sasa hata akishikwa
Na sasa ye hata ni mzuri, alipeana kuliko mwenye aliua. Unajua watu wanaua. Kuna wale anaua na hakutupa hata kwa choo na hakumtupa kwa barabara, kumaanisha bado alikuwa anapenda huo mtoto wake.
Kwa hivyo aachiliwe.
Aachiliwe. Mi on my side naweza sema aachiliwe.
Aachiliwe.
Eh.
Asanteni.
Serikali inasikianga mambo ya watu wapewe chakula, watake kupewa watu Wanaangalia tena mambo.
Eh. Akipata mtu atamlishia huo mtoto, haezi muuza.
Ndio.
Utamuuza kwa nini?
Nashukuru sana mama, asante sana kwa maoni yako. Mungu akubariki. Mimi naitwa Aunty Zippy. Usubscribe kwa channel yangu kwa YouTube, hata Facebook, kila mahali. Nashukuru.
Okay.
Asante.
Asante pia.
Mama, asanteni sana, mbarikiwe.
Afadhali mwenye kununua kuliko
Hata unanunua mtoto wenyewe aje? Kwani ni mbuzi?
Unanunua kuliko muue, kuliko shida ikukere umuue, afadhali umuuze. Juu Kenya hii ina mashida mingi sana dada.
Ni nani wananunua watoto?
Watu yuko kazi, Watu wamekuwa wasika, depression, watu wamekuwa wasika, lakini watu unaenda umekosa job, lakini unahitajika, watoto wamekungojea. Unaona? Hiyo lazima watoto kama wanakungojea, ambapo kwanza huna kitu ya kuwapatia, utaambianaje na hawa watoto? Na si leo kesho umekosa, kesho yake.
Itakuwa ngumu.
Na hii gava venye iko.
Muuzaji wa mtoto, mnunuaji wa mtoto, wote wanafaa kukaa ndani. Huyu mtoto ni kama tu wa serikali. Utauza aje? Utauza si kama mbuzi tutaenda kuchinja kule. Angekuwa ni shida imemshida kabisa. Angeenda angepeleka mtoto kwa children's home. Yeah.
Mi kivyangu siwezi uza mtoto na siwezi nikiwa na shida yoyote ya kuuza mtoto.
Wewe, lakini kwa wengine wanauza.
Sasa hao wanauza, sijui shida yao ni nini.
Wewe uone ile shida iko.
Hata kama iko, unawezaje uza mtoto?
Lakini mwenye kuuzia unajua alikuwa sasa hakuwa na watoto.
Hana
Sasa alikuwa na haja na mtoto. Ni kama alikuwa ameagree na huyu kisau. Wao waliuza pesa kidogo sana.
Ngiri moja. Si hata milioni 1.
Just imagine 1000.
1000.
Lakini kama aliuziwa na kutengeneza sambusa, ameuziwa ya kulea, ni sawa. Shida iko.
Labda alikuwa huyo naye aliuziwa, labda alikuwa na haja na mtoto. Unajua saa hizi wengi wanapata watoto.
Yes, alikuwa na haja na mtoto.
Si ni sata.
Si ndio huyo.
Juu hakuwa na sawa.
So huyo naye akauza hadi at least asaidike, auzie huyo mtoto asaidike na hiyo ngiri moja.
Chunga hilo.
Lakini kuna sheria inasema mtoto
Unajua ngiri moja nayo hakuna sheria inasema hivyo.
Si mtoto akizaa ingie kwa dunia hii ni wa serikali.
Lakini ya serikali na serikali isaidie.
Shida ni kwa serikali, serikali unafaa kusaidia watu kama hao.
inakujia wapi?
Although walifanya vibaya, angeenda kosa kwa serikali aseme ameshindwa kulea mtoto. Kuna nyumba kumi, kuna chief. Aende ajiulize kwanza, mimi nimezaa mtoto na sina kitu ya kumpea. Na niko na shida hii na hii.
Wamsaidie.
Wamsaidie.
Si wanaanza kuitisha mambo ya mafuta tuweke gari.
Hii serikali yetu nayo ni ingine fani.
Ah, Hii ya uhuru.
Ukienda kustaki unaambiwa gari.
Nini unaweza kuambia the government kuhusu hiyo issue na vile hali ya maisha ni ngumu?
Watujali bwana.
Government
Wajali sana sana wajali wa mama. Kama mama ni mjamzito, wanamuangalia wakiona hana uwezo wa kusaidia huyu mtoto, serikali inampea kitu kidogo, kama vile wamama wazee vile na wanapeanga wakifikisha miaka 70.
Inasaidia.
Wanapewa kitu kidogo ndio waweze kusaidia watoto wanalea badala ya kuuza mtoto.
Na unajua aliuza juu ya shida. So, si ati aliuza juu ya kupenda.
Hiyo.
Wewe nikikupea 1000 sahi, ni nini unaweza kununua nayo kwa soko?
Hebu lete kwanza.
Hiyo 1000 zinaweza kuuzia mtu ya gas pale.
Si ulete kwanza.
Ndio nauza. Ama hizo vitu zingine niko nazo hapo kwa duka.
Leta kwanza hiyo
Lakini mtoto siwezi kuuzia. Ngiri moja huwezi, hata hiyo sidhani kama
Kuliko kuua afadhali uze. Unaua ya nini? Uza bana kuliko uue. Si watu wanaua watoto huko nje.
Ngirezi tutaribia ndio.
Sasa kuliko kuua, afadhali uuze. Hata Mwenyezi Mungu anajua hujafanya hiyo kimakusudi, umefanya hiyo juu ya shida.
Ukikosa nini pesa huku Nairobi huwezi survive bila do. Kila kitu ni pesa.
Kwa majina naitwa Benedict Amabwa Burache. Mimi ni mwalimu wa dini chini ya Kanisa Katoliki Mtakatifu Benedicto, na mara nyingi nafanya katika outstation ama ukipenda eneo ambayo inaitwa St. Nicholas Catholic Church. Ni kanisa ambalo liko chini ya GSU headquarters, Na kama mwalimu nimefanya mambo mengi kusaidia watu katika kanisa, lakini jambo ambalo limefanya kwamba leo nikaona kwamba niweze kueleza watu na nieleze wazi ni kwamba nimeona katika vyombo vya habari wazazi wameketi chini na kuamua kwamba kwa sababu ya njaa ambayo imekumba taifa letu kupitia njaa, magonjwa ya corona, eti wameuza mtoto shilingi 1,000. Surely hatuwezi kuwa tumefika hapo. Tuuze mtoto shilingi 1,000. Shilingi 1,000 itasaidia nini? Na ni wapi imeanza biashara ama soko la watoto? Ningependa kupeana tu wasia wangu kwa wazazi kwamba ni heri ndani ya kanisa au ndani ya vikundi ambavyo tuko navyo hata ya kiserikali, mtu yote ambaye ako na shida kama hii aweze kusaidiwa. Kwa mfano, ndani ya kanisa Katoliki tuko na jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ni jamii ambao wanaelewana, wanajuana, wanaweza wakachukua mtu ambaye ako na shida, wakachanga fedha, wakamuombea. Hizi fedha zitamsaidia kutafuta nini? Chakula, hata mavazi, kuliko kuchukua jukumu kwamba unaanza biashara ya kuuza mtoto. Au ukikosa kuwa kwa jumuiya, tuko na vikundi kama Catholic Men Association, Catholic Women Association. Unaweza kuwa pale, wale ni wazazi wataelewa kwamba fulani ako na shida, wakachanga pesa ili huyu ambaye ako na shida wapate kumsaidia, kusaidia hii familia, lakini sio kwenda kuuza mtoto. In fact, in the laws of Kenya, kuanza biashara ya kuuza mtoto is a crime, utafungwa. So ningependa kuwahimiza kwamba afadhali tuingie kwa kanisa. Kama hutaingia kwa kanisa mzeni, enda hata kwa serikali, kwa sababu ukienda kwa local chief au uende kwa station ambayo iko na OCS, ueleze shida yako, tuko na mahali ambapo serikali itaona kweli unastahili kufanya nini, kusaidiwa. Na mtu atasaidiwa chakula, atasaidiwa makazi, atasaidiwa mahali ya kuishi, kuliko kuanza biashara ya kuuza watoto. The church imeweka watoto katika vyama kama PMC. Wakiwa ndani ya PMC tuko na walimu wao ambao wataelewa huyu mtoto ako na issue gani. So hata mimi naomba wale walimu ambao wanakaa na watoto, ukisikia kwamba mtoto ako na issue fulani ambayo inahusu familia, msikize vizuri, then mlete mbele ya walimu kama sisi, mlete mbele ya mapadri, mlete mbele ya viongozi wa kanisa, na huyu mtoto atapata nini? Msaada, kuliko tusikie kwamba one of us ameuzwa sababu ya nini? Ya njaa, au ameuzwa sababu ya shida ya rent. Hizi ni vitu ambazo tunasaidiana kama Wakristo na kama Wakenya kwa umoja wetu. Mungu awalinde na Mungu awabariki.